Amewahi kusaidia hata na kitu hata moja?
Huyo boy hajanisaidia na kitu, hajanisaidia hadi boy akuja hivi hadi akishika mtu wangu naweza chukua kisu nimuue. Kwa sababu hadi hasira yangu inakuanga naweza hajaituma hata shilingi mtu, hata shilingi hadi aulize mtu anaendelea juu. Akaanza kunishika, anataka kushika belt yangu kitu anataka kunirape.
Mm. Mm.
Nikamwambia sasa mbona unajifanya hivyo? Si umenichukua unisaidie, sasa hizo ni unanifanyia. Akasema ati utanipea, kama utanipea nitakuchinja cause ningekuacha hapa nje.
Mm.
Vijana wa Kibera wangekutana na wewe na wakurepa, alafu angekuwekea chupa huko ndani na hivyo ndo ungekufa.
Mm. Mm.
Hadi nataka kupiga nduru akanifanya hivyo, akaniwekea hapa ni hizo visu zao.
Mm.
Nikafikiria nikamwambia basi nimekubali kukupea. Nikakuuliza si hapa unatoka hapa karibu?
Alikuwekea kisu kwa shingo?
Hapa hivi aliniwekea, ananitisha, nikaa nataka kunichinja, nimpe na by force.
Oh, hakukata kidogo. Mm.
Nikamwambia si unaishi tu hapa Kibera tu hapa hivi.
Mm.
Fanya hivi basi tuende kwako nikupe kwako na
Hi everyone, good morning, good afternoon, good evening. I greet you according to your time wherever you are. Receive my greetings as usual. My name is Kay G Mtoto wa Mungu, aka Luckman. First, I want to say thank you, and I will never get tired of saying thank you. Thank you for your support. Thank you for always coming back to watch my videos. I know and I believe that every video story I upload here, you watch and you learn from it. And today I'm sitting with my sister. Her name is Ruth. Akona story vile alikuwa na jamaa tuseme akapata ball kitu kaa hiyo, then akamruka. After kumruka, kuna tu story fulani hapo anaenda kutupea hapo, full story yeye mwenyewe ndiye anajua, maana ameniguzia tu kidogo, na feel hii story itakuwa ya baraka kwako, itakuchanua kama wewe ni mdemo hapo nje, na pia yeye mwenyewe ako na problem. So hiyo problem maybe kama una feel umebarikiwa pale nje ya kazi, lakini yeye hajataka, amesema hataki mapesa, mpee kazi, kwa sababu pesa ukimpea atakula ishe, then atarudi tu kwetu sisi. So anataka kazi. So kama uko na kazi utakuwa unamvutia hiyo namba ambayo inapita hapo, na najua atasaidika na itaweza sana. So wacha ni welcome sasa. Ruth, uko mzima?
poa sana. Niko poa.
Ruth, umezaliwa maeneo gani?
Nimezaliwa side ya Siaya, but okay, mimi si sema nimezaliwa wapi cause mimi vile nilizaliwa wazazi wetu walipass kasi ni wadogo.
Mm. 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 Mm.
Sa okay, sometimes huwa sijielewi vizuri but sa
Mm. Ujielewe vizuri aje? Unajua watu wanashangaa.
As in place nimezaliwa exactly siwezi explain because ni masista za mamangu ananiambianga sometimes mi si Mjaluo, but mi nilijipata kama niko kwa Jaluo.
Mm. Mm.
Sasa wananiambianga mi si Mjaluo, mi ni Mluhya, mamangu alienda na mimi. Sasa hapo sielewi. Sasa mimi wanasema tu nimezaliwa Siaya.
Okay.
Cause nilijipata Siaya.
Oh, Siaya ni kwa Wajaluo. Watu wa samaki.
Watu wa samaki.
Watu wa Kamongo. Kamongo ni nini hiyo?
Ni samaki, ni chakula.
Samaki type gani hiyo? Mi huwa napenda zile zinakuwa deep fry. Sasa sijui hiyo ndio kamongo ama ni gani?
Kamunga I think ni mbuta. Okay, unajua si tunaishi Siaya.
Mm.
Unajua Jaluo wote mnasemanga anatoka kwa lake, but si wote.
Mm.
Kasi ni wa Siaya, sana sana wa lake ni wa Kisumu.
Mm.
Nini Gwasi, but sisi kwetu hakuna lake, tumepakana na wale wa nini wa Kakamega.
Mm. Oh, so nyi pia mnanunua tu hiyo samaki venye sisi tunanunua.
Huwa tunabuy.
Oh, nilikuwa nafikiria nyinyi ni wale tu unaingia pale unachukua kamoja unaekelea kwa sufuria.
Hapana.
Okay, so tupe story yako. Story yako iko namna gani?
Okay, mi nimeleta hapa story yangu leo kwa platform yako, hata sijui jina yako.
Kay G Mtoto wa Mungu TV.
Okay, mtu mwenye anani watch ama maybe classmate wangu ama relative yangu mahali asione nimekuja hapa juu ya business ama nataka kuwa famous, kwa watu wengi wanaonanga mtu akijipeleka kwa nini maybe anataka kuwa famous.
Kwa media. Mm.
Hapana, mi nimejileta hapa cause okay, mi niko na mtoto, nilipata ball, ilikuwa last year Januari tarehe 8.
Mm. Mm.
In fact baba mtoto aliniambia nimeshika ball Januari tarehe 8.
Mm. Mm.
Mi hadi sikuwa najua cause huyo ndo alikuwa boy wangu wa kwanza, na si ati tulikuwa tuna meet naye kila siku kila siku.
Mm. Mhm. Mm.
Vile tulimaliza shule
Ngoja kidogo, boy wako wa kwanza kumaanisha alikupata ukiwa virgin. Ah.
tulikuwa tunasoma na yeye.
Okay.
Saa vile tulimaliza yeye akakuja Nairobi, akajoin Nairobi na mimi nilibaki ushago.
Mm. Yes.
In fact kwenye alikuwa ananikatia mimi sikuanga nataka. Sasa ikabidi niulize auntie yangu, nani ananikatia nikubali?
Mm. Mm.
Akasema tu wewe kubali. Sasa nilikubali tu kwa sister yangu mwenye ananifuata kwa mgongo, alikuwa faster faster.
Mm.
Sasa ile pia pressure, sister yangu ako na boyfriend na mimi sina na nimemaliza form 4. Acha tu pia mimi niingie box yake.
Mm. Yeah.
Nikaingia. Sasa kuingia box yake, tukakaa tu kidogo na akakuja Nairobi kujoin shule.
Yeah. Yeah.
Sasa kukuja mimi nikabaki ushago na shosho yangu.
Yes. Mm.
Shosho yangu alikuwa anagonjeka kansa.
Yeah.
Tukakaa naye akapass.
Mm.
Alipass 2019, hakukaa sana.
Mm.
Akapass 2019. Sasa ikabidi, but vile alikuja Nairobi, mimi nilimwambia umekuja Nairobi but utakuja utapata wasichana wamepaka makeups wakina Wanja, utaniacha.
Mm. Mm.
Akasema hadi siwezi kuacha.
Eti wakina Wanja. Kwani hakukuweko na wengine kuambia tu Wanja?
Si unajua Kikuyu, unajua si Wajaluo tunakuanga black. So wanasemanga Wakikuyu ni weupe warembo. Sasa tunaelewa tu.
Eh, mnaharibia Kikuyu jina hapo.
Saa mi nikajua tu akikuja ataniacha. Akasema siwezi kuacha, promise. Akasema utaniacha. Sasa kukuja one month tulikuwa tunaongea tunaye vizuri. After kujoin campus, nikimtext a reply, nikimtext a reply. Na imagine sasa yangu ni mgonjwa. Sa vile yangu ni mgonjwa nafaa ni hustle, najua ushago kwa hustle ni kupalilia mahindi, unaenda kwa shamba unafanya vibarua. At least ni provide hata salad hadi unga, alafu unajuanga tu wasichana mahitaji yetu. Sasa ikafika mahali sina mtu wa kuongea naye, sasa at least ndio anafaa niongeleshe, aniambie uko poa, mnaendeleaje show yako, at least ni feel niko na mtu mahali at least anaweza niongelesha. Sasa akaanzanga tu kuchange. Ah, mimi nikasema kama amechange hakuna shida, after all bado mimi ni mdogo. Acha tu nikaenda shangu, nikimaliza nikihustle nitaenda kole. Ikafika shangu akapass. So, shangu kupass hadi kunipigia tu simu kuniambia pole. Hakuwahi. Life ikakuwa hadi ikabidi nikuje Nairobi. Nikaanza kufanya kazi ya nyumba. Nilikuwa nafanya Kariobangi South hiyo 2019. Kufanya kidogo kidogo, huyo mama sasa akanichukulia advantage. Nilikuwa mpole, ananilipa pesa nusu, nikimwambia aniongeleshe. Mimi nikabidi tu nitoke, nikuje kwa kazini yangu. Nikapata kazi ya Wasudanese, nikafanya miezi 2 tu hivi kidogo, corona ikaanza. Huyo boss akaniambia, Ruth, vile corona imeanza hivi, boss hatumanishi pesa. Sasa itabidi tu uachane na kazi, uangalie plan B. Nini nini nini, corona ikiisha utarudi kazi. Hivyo ndio kazi iliisha. Sasa kazini yangu ikabidi watu waende ushago, wakaniacha Kangemi. Sasa kuniacha Kangemi, hawakulipa rent, alafu unajuanga tu Wajaluo vile walisema vile kuna corona hakuna kulipa rent. Hawakulipa rent, wakatoroka wakaenda ushago. Sasa landlord kuja nikapata kama amefunga mlango. Sasa unajua mimi sikuanga naongea, nikasema nitafanya nini? Nikaenda kwa best ya kazini yangu nikamwambia, Auntie Sefa, wamefunga mlango na mimi hakuna mahali pa kwenda. Nikaribishe tu leo. Alafu nisaidie tuna only 30 bob itanifikisha nini Lang'ata kwa kazini yangu. Akanikaribisha. Kesho yake nikaenda Lang'ata. Kufika Lang'ata life ikakuwa tu hivi, ikabidi nikuje Kibera. Kibera pia maisha ikakuwa ngumu. Ankongo akanipigia simu akaniambia, Ruth, kuja hapa ukae na mimi, nitakupeleka kule. Huko kumbe aunti yangu alikuwa pregnant, alikuwa karibu kuzaa. Na sasa vile ankongo ameniaminia, si unajua kasi Wajaluo wanasemanga mtu akijifungua mwenye anza kupikia ni ule msichana mwenye atembee tembee, kwa sababu ukiguza mtu mwenye anataka kufunguliwa anaweza kufa. Sasa alikuwa ameniaminia kumbe. Nikakuja kufika tu hivi the following day aunti yangu akaenda kujifungua. Tukakaa na mtu akafika 3 months. Nikaanza kuambia uncle yangu baba, nikaanza kumwambia story za kole, ana change to mind aongee. Nikasema tu hapo itabidi nitoke kwa hapa mimi siwezi kaa. Nikatoka kukuja Kibera. Sasa unajua vile nilikuwa hapo, huyu boy sasa unajua nimekuja Nairobi nimeanza kuishi maisha poa, anaanza kuniongelesha. Ananiongelesha hadi akaniconvince.
Alijuaje umekuja Nairobi? Na alikuwa amekublock.
Si unajua si nilikuwa na namba yake. Sasa unajua ile yenye bado tu mimi namtext nampigia simu. Sasa siku moja nikampigia simu, kumbe pia vile corona ilitoka life ikaanza kumchapa. Nikamwambia mambo poa, tuko wapi? Nikamwambia niko Athi River. Akasema sikuja Nairobi. Kukuja sasa ndo tukaanza hivi hivi. Nikaenda kwa kazini yangu mwingine hapo hapo tu Kibera. Kuenda kwake tukapitana naye akanifukuza. Nikalala kwa street one week. So kukaa kwa street one week ilikuwa Kibera tu hapo hivyo. Nakumbuka ilikuwa saa 8 ya usiku nimelala tu hapo ghetto na sikuwa najua ni saa ngapi. Sasa ile natembea natembea naanza kugombana, kwani hapa Nairobi unajua mimi nashukuanga na hasira haraka. Watu waamki na saa ni asubuhi. Ah, kutembea ndo masaa mengine akaniambia tuwe msichana kuja hapa. Nikamwambia unanitia nini? Si mimi nikamwasi mtu nikaenda, akanifuata akaniambia unajua sasa ni usiku na hapa Kibera ukipatikana utauliwa. Sasa ni saa 8 nikashtuka, akaniweka kwa gari. Kwa hiyo hizo tuktuk kuingia kwa gari, si mimi nadhani tu ni mtu mzuri. Akakaa kakuja, akaanza kushika belt yangu. Nikamwambia sasa mbona unanishika hivyo? Ati utanipea ama utanipea? Nisema nikupea aje? Si umenichukua nikusaidie unisaidie. Ati akaniambia unajua msichana uko na bahati. Unajua hapa Kibera wasichana huwa wanarepiwa alafu wanaingizwa chupa huko. Kama utanipea nitakuchinja. Nikamwambia poa basi nimekubali kukupea.
Huyo Masai alikuwa ndio anaendesha hiyo gari ama?
Hapana, si Masai wanangojanga Kibera usiku. Sasa ile ameniona nikitembea, akaniambia kuja uingie hapa ndani. Sasa ni saa 8 nikashtuka.
Kwa tuktuk.
Eh, kwa tuktuk.
Ndio,
Akanipea hadi Masai yake. Sasa akaniambia kaa kaa hapo ikifika at least saa 12 utatoka. Sasa si mimi nikakaa.
Kukaa ndo akarudi ndo akaanza kunishika, anataka kushika belt yangu kitu anataka kunirape.
Mm. Mm.
Nikamwambia sasa mbona unajifanya hivyo? Si umenichukua unisaidie, sasa hizo ni unanifanyia. Akasema ati utanipea, kama utanipea nitakuchinja 'cause ningekuacha hapa nje.
Mm.
Au vijana wa Kibera wangekutana na wewe na wakurape, alafu wangekuwekea chupa huko ndani na hivyo ndo ungekufa.
Mm. Mm.
Hadi nataka kupiga nduru akanifanya hivyo, akaniwekea hapa ni hizo visu zao.
Mm.
Nikafikiria nikamwambia basi nimekubali kukupea. Nikakuuliza si hapa unatoka hapa karibu?
Alikuwekea kisu kwa shingo?
Eh, hapa hivi aliniwekea, ananitisha, nikaa nataka kunichinja, nimpe na by force.
Kwa Oh, hakukata kidogo. Mm.
Nikamwambia ah, si unaishi tu hapa Kibera tu hapa hivi.
Mm.
Fanya hivi basi tuende kwako nikupe kwako, na kuanzia leo mimi nimekubali kuwa bibi yako. In fact hadi sina mahali pa kwenda.
Mm.
Namwambia nikilia, nimekubali kuwa bibi yako.
Mm. Mhm.
Akasema sawa.
Mm.
Si tukashuka kwa tuktuk tunaenda tunaenda tunaenda.
Mm.
Kufika hivi kwa mlango yake, unajua Kibera kuna kuwa na machoms.
Mm.
In fact mkitaka kutuongelesha at least makona kona.
Machoms ni makona kona. Mm.
Hadi mimi wana prefer mkitaka kutuongelesha at least mtutembelee huko muone mazingira yetu, cause maybe mtu unaweza jileta hapa mtu anadhani unadanganya.
Mm. Mm.
Tukaenda kufika hivi kwa mlango. Sasa nafungua mlango nikamwambia, ai kiasi tu nasikia kwenda haja ndogo, utanipea tu time kidogo.
Mm.
Masai ni fala akasema eh.
Mm.
Nakwambia vile alienda kufungua ile mlango nikashika njia.
Mm.
Nilitoka mbio hadi sikuwa najua pali naenda.
Mm.
Nikakimbia hadi nikafika hivi kwa barabara. Nikaambia huyu mtu akaniambia unakimbia nini? Nikamexplainia story yote. Akasema tuka hapa nitauliza Masai.
Mtu mgani huyo?
Kuna azini sino hapo Kibera kuna hiyo barabara ilikuwa inatengenezwa.
Mm.
Sasa kuna wenye wanakaa hapo, si kuna kwanga au security alafu supervisor wao.
Mm.
Sasa alikuwa hapo.
Okay.
Nikamapproach na nikamuexplain, akasema sawa nitamuongelesha.
Mm.
Sasa asubuhi vile asubuhi ilifika, nikaenda kwa plot ingine hapo pale kazini yangu alikuwa anaishi. Mama akasema, Ruth, sasa vile hakuna mahali pa kwenda, twende tuishi na kazini yangu at least watakusaidia.
Mm.
Sasa kukaa hapo ndo nikapata ball.
Mm.
After kupata ball ndo nikaanza kupigia boy simu nikimwambia niko na ball.
Mm.
Anasema ati akasema in fact nilipata kazi nini?
Mm.
Kazi Kenyatta, kazi ya cleaning. Sasa nilimwambia niko na ball, nilikuwa nagonjeka. Akaniambia sawa usijali.
Mm.
Aya, sasa nilikuwa nagonjeka sana, nikamwambia mimi nagonjeka.
Hii kazi kabla ufike Kenyatta, hapa kwenye ulikuwa unakimbizana na watu ukapata manini wa security wakiwa wanachunga wakaambia tulia hapa. Nani alikudirect Kenyatta?
Okay, si vile nilitoka hapo hivyo nikapata nini Good Samaritan nikaanza kuishi naye.
Mm.
Sasa ile huwezi tuka idol, si unajua hadi pia mimi nilikuwa
Huyo Good Samaritan ndo ulimpata hapo hapo?
hapana, si nilikuwa naishi na kazini yangu, kumbuka kazini yangu akanifukuza.
Mhm. Mhm.
Sasa si ikabidi tena tu nirudi kwa plot yenye alihama akienda kwa ingine, kwenda hapo sasa kuna unajua Kibera kuna watu wanakuwa na roho safi, alafu nyumba za Kibera unapata kuna zingine zinalipwa 700.
Mm. Mhm. Mm.
Sasa unapata tu mtu mbianza tu karibisha hata ukiaso mlete chakula mtakula tu.
Mhm.
Sasa si hapo ndio udema alinichukua nikaanza kuishi na yeye.
Mhm.
Sasa kuanza kuishi na yeye siwezi tu kaa idle, so lazima pia mimi ni hustle at least.
Mhm. Mhm.
Sasa ile kutembea tembea na ma CV nikaangukia kazi Kenyatta kwa kampuni nyingine hapo, nikaanza kufanya.
Mm. Mm. Mm.
Sasa ile nimepata kazi at least naweza jiprovide, naweza buy manguo nishuke nywele.
Wewe ukikuja Nairobi ulikuwa na certificate za form 4 peke yake ama ulikuwa form 4?
Form 4 pekee.
So hii ndio ulienda naye Kenyatta.
Kutafuta kazi ilikuwa kampuni.
Ukikuja Nairobi ulikuja nazo.
Nilikuja nazo.
Tuendelee.
Sasa nini sasa vile nikapata kazi hapo Kenyatta, sasa ndo nimepata tu kazi Novemba hivi na Januari nikapata ball.
Mm. Mm.
Sasa ndo nikaanza kumwambia niko na sisikii poa.
Mm.
Sasa after hapo ndo akaniambia enda hosi. Kwenda hosi nikapata niko pregnant.
Mm.
Kumpigia simu akasema hata nilijua uko pregnant ulishika ball hiyo Januari tarehe 8.
Mm.
Nikamwambia sawa. Nikamwambia sasa si utaanza kujipanga. Akasema yeye ana shida kuangalia mtoto.
Mm.
Sasa ile sura yenye nakuwa mgonjwa tuna communicate naye.
Mm.
Ananiambia unaendanga kazi, na huyo beshte yangu akaniambia mwambie uendangi kazi. Mimi najua maboys ndio tuone vile ata react.
Mm. Mm.
Sasa tukumwambia mimi siendangi kazi.
Mm.
Hapo tu akaanza utatoa hiyo ball. Sasa naambia nitatoa je ball na kila mtu amejua, in fact OC kila mtu anajua niko pregnant.
Mm. Mm.
Nikamwambia nitatoa je ball. Anasema utatoa hiyo ball na kama utatoa hiyo ball utateseka na hiyo ball hata utajua.
Mm.
Utajua ujui. Nakumbuka karibu kila mtu amejua niko na ball. Nikamwambia mimi sitatoa ball.
Mm.
Sasa bahati mbaya mimi nilikuwa naambia tu Mungu, mi ball God, mimi nataka tu siku moja niamke nipate kama nime miscarriage.
Mm.
Itoke kwa hadi mi hadi mtu ananibo, ni mtu alana hadi simpendi.
Hii ni bolo ulipata kule ushago kabla kuja Nairobi?
Ball si nimepata hapa Nairobi, si nimekuambia vile nilienda.
Huyo boyfriend wakati
Huyo boyfriend alikuja huku na pia mimi nikakuja after show yangu kupass.
Mm.
Sasa ndo tukaanza tena relationship nikapata ball.
Fresh tena. Mhm.
Sasa ndo nilikuwa na boy kadi naambia Masi, Masi mimi nataka kutoa ball cause huyu boy anaongea shit.
Mm.
Na hadi mimi Hadi mimi sikuwa hadi kushika ball na hadi huyo boy nilimwambia hata wewe hata sikuwa nataka kushika ball na wewe first, wewe ni mweusi na mimi ni mweusi, tutazaa makaa. So mtu alikuwa nilikuwa naboeka hadi nikafika mahali nikaambia beshte yangu, mimi nikipata tu mshahara kwanza hivi naenda kwa chemist mbio kubuy dawa ya kutoa ball, cause hadi niko na experience nilifanya kwa chemist kidogo, naenda kubuy ball. Na huyo demu akasema ukitoa ball saa hii nitashout hapa kila mtu atajua. Nikaambia nani, sasa hii ball nitajifanya je nayo, na mimi hata sasa hivi vile nimepata hivi ball nikipigia watu wa kwetu hakuna mwenye atashika simu. Hata sasa nikienda kujifungua hata mtu wa kunitoa usia hatapatikana. Akaniambia tu itabidi tuzae. Si nikakaa nikalea nikalea hadi ikafika miezi 9 kama tuongeange na boy. Sa kuna siku nilifanya kazi mzito nikaanza kubleed kama niko na miezi 3. Nikaanza kubleed, nikasema poa, at least huyu mtoto anafanya nini? Anatoka. Sasa hapo ilibidi nipigie boy nimwambie mi na bleed naenda hosi. Akaniambia ah, ume miscarriage. Yani vile alisikia tu na bleed ilimbamba. Akasema ah, ume miscarriage. Akasema ati nime miscarriage, mimi nimekwambia na bleed. Kwenda hosi akasema ni kazi mzito. Na daktari akaniongelesha nikasema sawa. Sasa ile nikakaa nikakaa nikipiga simu ashiki vile aliniblock. Nikakaa nikakaa nikasema hakuna shida, kwani si lazima nikizaa lazima nini, si mi peke yangu ndo mtu kila nini baba mtu hataki mtoto wangu. Sasa kwenda nikaza siku ya kujifungua nikaenda, nilichukua linda mama kwenda kujifungua. Nimeenda kujifungua, hakuna hadi hata mtu mwenye anaweza kuja kuniona, niko peke yangu. Na unajua nimejifungua vile nilikuwa nimejifungua niliumia kabisa. Sasa nimeshonwa, niko peke yangu, nasikia kizunguzungu cause unajua wakati nilikuwa vile nilikuwa pregnant nilikuwanga na mastress. Sasa pressure ilikuwanga juu, yenye hadi hiyo kuzaa ilikuwa tu neema ya Mungu. Sasa siku imefika Mbagathi, kufika Mbagathi lazima ufanyiwe scanning. Daktari anasema lazima uende scanning 1500 consultation fee 200. Na mimi nikamwambia daktari, daktari sasa ukinituma scanning, angalia nywele zangu, angalia viatu zangu wenye nimevaa. Mimi hadi naweza toa pesa scanning na mimi niko tuna linda mama nimekuja kujifungua. Na daktari akasema, hiyo kijalo yako inakaa ya Ugenya. Wewe ni wa Ugenya? Nikasema mimi ni wa Ugenya. Akaniambia kutoka tu polepole ndio pale kwa kitanda na ukiulizwa nini scanning, umeskaniwa useme eh. Na vile nilifika hivi wakapima pressure yangu, pressure ilikuwa imepanda cause usi ya kwanza nilienda usi ingine hapo kwa kijiji. Au daktari akasema haizani, akaniitia Uber nikaenda kwa cause ya pressure. Kufika hapo nini kupimwa pressure, pressure imepanda yenye hadi ilikuwa tu neema ya Mungu cause pressure ilikuwa imepanda, HB yangu ilikuwa 10. Sasa ilikuwa tu neema ya Mungu. Kupimwa pressure, pressure imepanda. Zikabaki 3 hours tena nikapimwa pressure ilikuwa imepanda. Sasa ndio nilipewa mwisho, nikaenda nikajifungua vizuri. Sasa kumaliza kujifungua, unajua hapo Mbagathi wanapika nyama na mimi sikuli nyama na nimejifungua, sina nguvu, nasikia kizunguzungu, nimeumia hadi diaper sina, hadi diaper ya kunini ya kuwekea mtoto. Mtu amepupu hadi mimi sijui kuhandle mtoto. Na imagine unaomba mtu simu Mbagathi akusaidie, hadi hakuna mwenye kusaidia simu. Watu wanakuja wanachukuliwa, mimi nimebaki. Sasa nilikuwa tuna nikapata chija nikabusi simu, nilikuwa nimebaki tu na 300 kwa simu. Sasa mbaba mwingine akatoka kwa akaanza kupreach. Ati najua kuna mwana kujanga kuzaa hapa na kuna mtu wa kuwatoa. Kama uko nayo shida kuja unione. Nikaenda, akanishughulikia nikatoka. Kufika kwa gate nilikuwa nasikia kizunguzungu, mama wengine wakakutana na mimi hapo, akaniambia, mama umetoka kuzaa? Nikasema eh. Wakanisaidia na 200. Hiyo 200 nilikuwa pesa naenda nayo kwa nyumba na natembea na mguu na nimetoka kujifungua na distance ya Mbagathi na Kibera ni mbali. Nimetoka kujifungua nasikia kizunguzungu nikitembea hivi naweza anguka, nikakaa chini. Hiyo pesa vile walinipea, nikafika kwa nini? Kwa duka, nikachukua spirit ya mtoto, nikabuy Always za wasichana, Always unaelewa. Sasa kutembea natembea na naona mbili mbili na mtoto pia analia. Analia na pale naenda hadi sina kitu ya kwenda kupika. Na unajua vile nilihamia kwa hiyo nyumba kama nimepata ball, ni nyumba ya mabati na iko na baridi. Ninaenda tu kutandika chini na nikabuy ka mattress. Nikatembea kufika kwa barabara, nilibaki tu na only 50 bob. Nikasimamisha mtu wa pikipiki. Hadi watu wameniogopa, wanadhani nimebeba maiti. Si unajua nilikuwa nalia. Nikamsimamisha nikamwambia mambo, akasema poa. Nikamwambia niko na 50 bob, unaweza nibeba? Huyu akanipita. Kusonga songa kidogo hivi nikapata mbaba mwingine hapo. Nikamwambia aki wewe niko tu na 50 bob, nataka unifikishe huko ng'ambo. Akasema yeye nitakufikisha. Nikapanda pikipiki, jua inaaka na imagine nimeumia huku chini. So unajua nikakaa hivi kwa pikipiki.
Akanibeba tukaenda, tukafika saa nafaa ni cross hivi barabara. Nika cross. Kufika kwa nyumba, kuna dem nilimpea kifungu anifungie nyumba in case kama hakuna mwenye atakuja kunitoa, atakuja usiafanye nini anitoe. Sasa hadi huyu msichana nilikuwa nampigia simu ashiki simu. Sasa vile nilifika hapo nikamwambia mtu wa pikipiki, akiwa nisaidie tu na simu nipigie msichana mwingine hapo. Akuja nifungulie nyumba niko na mtoto.
Sorry.
Nikangojea msichana, nimefika kwa mlango msichana hajafika. Nikaanza kulia.
Pole.
Nikatoka hivi natembea na mtu, nikikutana na mtu akiwa nisaidie simu nipige. Watu wananitoroka tu, mtu adhani baba maiti. Sasa ile ninafika kwa barabara, naona akitoka huko, naambia kiwe Mary, nilikupigia simu saa ngapi? Akakuja akanifungulia mlango, nifungulia mlango nikaweka mtu chini. Nikaanza kuwakisha jiko.
Pole.
Nikaanza kuwakisha jiko nipike maragwe. Kidogo kidogo hivi jirani mwingine hapo akaniletea chakula. Akaniambia Ruth, nikusaidia? Nikamwambia hapana, mimi niko tu sawa. Akaniletea chakula, nikaanza kula. Sasa kwanza kula, sizo chakula zikaisha, nakumbuka chakula yangu pia imefanya nini, inaisha. Inafika mahali naamka sina kitu ya kupika na hadi mtoto bado hajafikisha mwezi mmoja, baada ya kukwama wiki. Inabidi ile unga yenye iko kwa nyumba ile naanza kukaranga, naanza karanga at least nikule. Mtoto apate kitu ya kunini. At least mtoto akinyonya apate chakula. Na karanga saa zingine naishiwa na nguvu hadi kuna siku nikaanguka chini nikanyamaza. Naishiwa na nguvu hadi hakuna. Sasa mtu akagura ikafikisha miezi 3. Nakumbuka kuna beshte yangu nilimpeleka nishikie kazi. Sasa udem tulisikizana naye kila mwezi anitumiange 1500 cause vile nilikuja kwa nyumba nilipea landlord 3 months at least nirudi kazi. Sasa udem ikifika place ya kutuma nini pesa hataki kunitumia. Sasa kuna jirani mwingine hapo mbaba, siku moja akanibishia mlango, nilipata kama niko na 2 weeks, 2 months na bado sina kitu kwa nyumba. Akaniambia Ruth, unaweza nifulia mablanketi? Nikasema eh. Sasa ile nimefurahi at least nimepata kazi. At least nipata hata pesa ya kubuy kitu. Nikamfulia, kumfulia hivi. Na hadi si nimekataa sema leo nitabuy omena nikule. Huyo kijana kukuja anipei pesa, sasa mimi naogopa kumuomba. Hakunipea pesa hadi ikakaa miezi 2 ndio ananilipa. Sasa kuna mama mwenyewe anamfulia huko Lang'ata, ikabidi nimpigie simu nimwambie mimi naweza kuja kufulia. Sio mama akaniita kama niko na 3 months, akaniambia nende na mtoto. Kufika hivi mama akanifungulia mlango. Sishinga mtu bado ilikuwa inaenda hivi. Nikamwambia nimekuja. Huyu mama tu vile aliniona akanipea tu 200 akasema panda gari uende. Sasa mimi nikasema ama mama amesikia nikinuka. Unajua mwenye amejifungua ananukanga. Nikasema amenichukua aje ama amesikia kama nimenuka ama nimekonda kwa nilikuwa nimeisha. Nikaenda tu kwa nyumba nikasema Mungu, hadi mimi nimechoka na hii maisha. Hata kama mtu ako na 3 months mimi naweza enda kujiua na iko hadi mimi nimechoka tangu wazazi wetu wakufe kama nalelewa maisha ya kustruggle. Sometimes mtu anakuambia hadi tu kwangi mjaluo hadi unashangaa kwani rada zaoni. Sasa naambia Mungu kwani hizi zinakuanga nini? Sasa nikasema mimi hadi sasa naweza enda tu kwa barabara nigonge na mtoto wangu at least asibaki naye maisha yenye napitia. Na sometimes pia nakaa chini nasema hapana, acha tu niendelee kwa hadi ukienda hadi OC hadi uende ward ya cancer utapata mtu ni mgonjwa hadi anatamani tu atembee. Nikasema nitaendelea tu. Nikakaa nikakaa nikakaa. Januari kufika, nikipiga simu napigia supervisor wetu ati Mike, mimi niko sasa naweza rudi kazi Januari. Ananiambia Ruth, ngojea kwanza tutakwambia. Nikaongojea, nikuongojea nikimpigia simu akaniambia kazi hakuna. Hiyo siku nilifeel hadi nikasikia tu kama nimeisha. Hadi nikasema, nikaanza kusema wewe, nikaanza kuambia mtu ndo umefanya nimepoteza kazi, umenirudisha kwa hii maisha, hadi naweza kukunyonga tu sasa ukufe. Ilipata kama kuna hapo mtu wa kazini yangu akasema hapana auntie. Akasema usinyonge mtu auntie, promise nitakusoma kwa bidii. Ako form 4 hata ndiye amfanya mtihani, promise auntie, tangu malize class 8 form 4 kuja kuishi na sisi. Kila mahali ukishingi tu mtu anakuchukua ni bana auntie unakuanga mzuri. Promise nitakufanya mtihani auntie, nitafanya kwa bidii nikipita ni apply scholarship niende majuu. Nita make sure nimekuchukua na mtoto wako ukuje uishi na sisi. Usiue mtoto. Akachukua mtoto.
Alikuwa na 17 years, akachukua mtoto akasema hapana auntie, usiue mtoto. Huyu mtoto ni wangu hadi si unaona ananifanana. Akasema nyamaza tu auntie, usilie. Aya, nikaona mtoto mdogo amenichallenge, nikamwambia poa, mimi silia Ashlyn, mimi niko sawa. Akasema promise, kila kitu inafanyikanga na sababu. Sasa kama hujapata hii kazi, maybe Mungu amekuweka kazi nyingine mahali, kazi kubwa, na vile unakuanga comedian, siku moja utaenda mahali useme kitu unini upate kama umeenda viral. Nikasema hapana. Nikasema Ashlyn, akiwa mimi nimechoka. Nimechoka na maisha tangu wazazi wangu wakufa hadi tumezaliwa watatu, lakini kwa three of, ni kwa sisi watatu mimi ndo hadi wanashangaa hadi wasijielewi, kwa sister yangu mdogo akiomba hata nini anapewanga, lakini mimi hadi kuanzia tu shule hata mimi nikiomba kitu sipewangi. Ashlyn akasema hapana, relax tu. Si nika relax, ikabidi nikuwe sawa. Sasa kuwa sawa, maisha inaendelea inaendelea, maisha inazidi kuwa ngumu, maisha inazidi kuwa ngumu. Sasa naenda kufua na save pesa. Sasa ikafika mahali juzi juzi nimefika hadi sijielewi. Sasa landlord anasema ananifungia mlango, anafunga mlango yenye hataki kujua, nabembeleza landlord, landlord akiwa usinifungie mlango. Akakuja siku moja saa 1, amekuja na niko na mtoto na hata tujakula kitu tuko. Anasema hebu toka kwa nyumba yangu. Naambia sasa nitoke kwa nyumba yako, mimi niende wapi? Nikamwambia mimi hadi ukinifukuza sasa kwa nyumba, mimi hadi mimi kitu naweza tu fanya, mimi naweza tu enda kulala, nenda tu kwa street kwa sababu hadi mimi sina mahali pa kwenda. Either niende kwa street ama niende hapo Southern Bypass nigongwe na gari, niende tu kabisa, at least kama kuna mtu mwenye alikuwa ananipenda mahali atakuja aulize City Mortuary, atembea tembea tembea, akiniona basi atachukua basi, ama nitazikwa kama mzoga Lang'ata. Mimi nimechoka. Landlord akasema huyo mtu atoke kwa nyumba yangu. Sasa siku nikasema mimi natoka hapa. Nikaambia beshte yangu mimi natoka hapa. Naenda kutafuta rent, na nisipopata rent, kusema tu kweli, kama kitu kuna kitu ya maana kwa nyumba nitachukua. Mimi na mtoto wangu nitatoka, kwa sababu mimi siwezi kubali nikae hapa na mtoto wangu, kwa sababu mtoto ni mdogo, lakini akiona mtu anapita na kitu mtoto analia. Analia. Hata sasa vile nimemwacha, nimeambia tu beshte yangu, nani baki ni mtu hapa sasa nakuja na umpikie uji, nakuja saa hii tu. Hiyo mboga yenye nauza at least nipate tu diaper ya kuvalisha mtoto. Hata senye niliona nikuje hapa at least kwa platform hiyo pesa yenye nilikuwa nini yenye nauza, cause unajua uko ni ghetto, ukiuza unaweza uza per day upate profit ya 150. Hii 150 unataka usave rent, hii 150 unataka ubaye mtoto diaper, hii 150 unataka ubaye mtoto chakula. Sasa nikasema tu hii 150 yenye niko nayo wacha nipande nayo gari niende tu, mimi siendi ati naenda kujiexpose, naenda at least tu mtoto at least akuwe na maisha mzuri, kwa sababu mimi wanajiaminianga siku moja nitafika mbali, shida ikuangi ya siku moja. And that's why mimi nasemanga, mimi kusema tu kweli, mimi hadi boy akutane na mimi kama anakula jaba, hadi aniulize jina na singa tu nichukue mawe nimpige. Kwa sababu mimi hadi siwezi ishi kwa shida, naenda kutafuta mjengo. Alafu na mtu wa jaba anakuja ananiongelesha, for sure ndio wapi na mtu wa jaba. Nikasema acha tu nikuje sasa.
Huyu baba mtoto amewahi kusaidia hata na kitu hata moja?
Huyo boy hajanisaidia na kitu, hajanisaidia hadi boy akuje hivi hadi akishika mtu wangu naweza chukua kisu nimuue. Kwa sababu mimi hadi hasira yangu inakuanga naweza hajaituma hata shilingi mtu, hata shilingi hadi aulize mtu anaendelea. Juzi kulikuwa tuna chat na yeye, aliniambia tu please, aki wewe nitumie picha za mtoto. Sasa mimi pia nikamtumia kwa sababu obvious ni mtoto wake. Mimi nikamtumia, akasema basi akasema nitakutumia pesa nikipata pesa. Alichat na mimi kama mtu ako na 7 months. Hadi unajua mimi sitaki kujibishana na mtu cause kuna badala kujibishana na mtu, kuna mtu amezaliwa na hiyo nature, hata umchange hata ichange, hiyo ni nature yake. Sasa hadi hakuna mimi sijibishana na mtu ati sijui nini. Nikamwambia hebu tuma pesa ya diaper, akaniambia hadi mimi tangu tuachane na wewe mimi hadi sijaipata kazi. Nikamwambia basi fanya hivi, tuma hata 50 bob, maybe ukituma pesa God atakufungulia njia cause maybe mtoto ni baraka yako. Akasema sawa nitatuma. Tukaendelea miezi 7 hadi mtu akafika miezi 10, mtu hajaituma pesa. Nikamuuliza Kiwei, kwani unafikirianga nini shwari? Hadi huwezi tuma hata 50 bob. Nikamwambia hadi mtu ni waka hadi wewe mwenyewe ndio uliniambia mtu nimempata mwezi tarehe 8. Mimi hadi sikuwa najua ati umenipea ball.
Mbona usitume pesa? Akasema ati nitatuma, ni vile wana struggle.
Mm.
Nikasema huyu baba ni mtusi na hadi matusi saidia, acha tu niachane tu na yeye, siku moja atatafuta mtoto peke yake.
Mm.
Na cha kushangaza mtu mwenyewe alizaliwa miguuni za babake.
Mm.
Mtu hadi siku yenye alianza kuongea alita tu baba, hadi nilimpiga. Niambia unaita baba aje?
Mm.
Kwani babako ndo amekulia ama ni mimi?
Mm.
Kitu wadi ya kwanza kutamka hata baba baba, aliniboa hadi nilisikia tu sijui nimpige.
Sasa hii mtoto ako na miezi ngapi au miaka ngapi?
Ako na 1 year 2 months, anaelekea 3 months date 26.
Mm.
Date, sorry, date 16.
Mm.
Sasa vile sasa hadi hapo huyu mtu hajaituma pesa pale yako, hata kama ananiwatch hajaituma pesa.
Mm.
Sasa mimi nikasema kama hizi tuma pesa nitalia tu mtoto, but kitu tu anishikie mtoto hadi mimi sijui hadi nizamfanya hadi naweza hata nizamuua hivi hadi aende kwa mchanga akishikie mtoto.
Mm. Kwa nini umekuja kushare story yako leo?
Nimekuja kushare at least mimi kitu nimekuja kushare story at least mtu mwenye ako mahali hata kama kazi, mi kazi tu ndo nataka, hata kama ni kazi ya kufua mi nita appreciate.
Mm.
Hiyo tu ndo sana sana nataka. Hata sasa kuna kampuni mingi za cleaners, hata kama kuna mtu anataka nini wanataka watu, mi niko hapa naweza enda.
Mm. Mm.
Sana sana ndo nataka cause obvious hadi nikitaka pesa, hata sasa ukinipea pesa nitaitumia na itaisha.
Mm. Mm.
Cause obvious hata huwezi niambia ukinipea ngiri moja itanisaidia. Unajua sasa maisha ni ngumu. Nitaitumia nitaimaliza, but nikipata kazi nita appreciate. Hiyo job ndo nataka.
Wewe unataka ni job. Mm.
Job.
Job kama aina gani unaweza taka kufanya?
Okay, mi sasa siwezi chagua kazi, hata kama ni kazi ya kufua, hata kama ni kazi ya cleaning, mi naweza tu fanya, siwezi chagua.
Mm. Mm. Kutoka kwenu umekataliwa, wanasema we sio wa huko na ule mwenye amekuzalisha amekukataa. Umeikaa chini ukajiuliza nini mbaya na wewe?
Okay, siwezi sema ati hao watu wamenikataa.
Mm.
Siwezi sema wamenikataa cause wamenifundisha, wamenilea.
Mm.
Shida tu as in huwa nilikuwa najiuliza chenye tuna grow tukitoka chini si wote.
Mm. Mm.
Au wengine walikuwa wanatreatiwa vizuri, mi natreatiwa
Yes. Vibaya.
sasa hadi inafika mahali senye mi ndo first, mi ni mkubwa ule msichana mwingine, senye nilijoin si wote tuliperform tu, but sasa huyu alitafutiwa shule, shule iko sana mi bora tu nilisoma, but inafika wakati wa kwenda
Mm. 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 Mhm. Mm. Nyinyi wote mlizaliwa na baba mmoja? Kwa familia yenu yani?
hapo sisi sema tuzaliwe baba moja kwa unakumbuka
Yaani kwa wewe na madugu zako na madada zako.
tuko watu watatu.
Mlizaliwa na baba mmoja?
Si mimi nasema hivyo, lakini sasa watu wanaongea wanasema huyo alikuja na Yesu, unaelewa sasa. Sasa hapo siziingililia.
Oh. Oh.
Sasa
Mhm. Labda hiyo ndio inafanya wanakutenga kidogo.
Sasa inafika sasa mimi ni mkubwa, sisi sema nataka kusaidiwa, but sasa mimi nasema tukitoka chini inafika ukijaribu ukipiga simu, nikipiga simu hata niombe kitu sisaidiwi.
Yeah. Mm. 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 Mm.
Kitambo nisome hadi nimalize ilikuwa tu shida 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 shida.
Mm.
Unasoma na unaambiwa ati wewe hata tunakuoneanga tu huruma tu, tunakufundisha tu malize.
Mm.
Sasa mimi sisema ati wanitaki.
Saizi unaongea na uchungu about baba ya mtoto wako. Ile siku huyu mtoto atasoma akuwe mkubwa, baba arudi aseme nimekuja, hata mimi nataka nikule matunda ya mtoto wangu, utafanya nini? Maana itafika hiyo point.
Okay, mi wanasema huyu mtu akikuwa mkubwa at least ile afike ile stage ya kuunderstand, mi nitamwambia kila kitu.
Mm.
Sasa either tu yeye mwenyewe akiona vile ataona, sasa hapo sijui vile ataona.
Mm. Mm.
Cause wanasemanga blood is thicker than water, huwezi tenganisha mtu na babake.
Yeah. True, true.
Sana sana mtu msichana na baba hawezi tenganisha.
Yeah. Mm.
Sasa pia hapo kama ni kumpea atampea tu, mimi sina shida hapo.
Mm.
Atampea tu cause atakuwa mkubwa ako na ID.
Mm.
So obvious mtu afike 18 years anafaa tumia akili na pia ni msichana.
Yes. Mm.
Sasa yeye mwenyewe atatumia akili. Kama tuna ampea atampea, kama pia tuna atamkataa, atakuwa mtu mkubwa, atakuwa na ID.
Mm. Mm.
Hapo sitakuwa sana muangalia.
Wewe kama msichana ambaye umepitia hizo vitu zote na unaishi ghetto na unajua wewe ndio umejitokeza tu, wewe ni one of them ambao umejitokeza kwa kuongea. Nini unaweza ambia sasa wale wazazi ambao wanatenga watoto, kwa sababu unapata mzazi amependa huyu sana ama achilie huyu sana, na huyu mwenye amependwa sana anaenda poa, ule mwenye ametengwa sasa kama wewe unaenda hapo kuhangaika na kuteseka, unaweza waambia nini wazazi kao?
Sasa ina depend cause si unajua kama sasa niko na mtoto, si ndio, nikikutana na boy, si ndio, aniambia ananipenda, obvious lazima apende mtoto wangu.
Yeah.
Lazima apende mtoto wangu. Sasa si mtu akikuwa na mtoto lazima apende mtoto.
Mm.
Sasa kama hizi kupendea mtoto, mbona uende kwake? Si uachane tu na yeye.
Mm.
Lakini mimi niko sure babangu angekuwa angenipenda cause wakati alichukua mama yangu, alimchukua kama niko na yeye.
Mm. Yeah.
Sasa mimi hapo nitasema hivyo.
Oh. Okay. Wow. So peana namba yako ya simu pale.
Kama kuna mtu ako pale atakupa job ni sawa. Peana tu namba ya simu.
Okay, namba ya simu ni 07 0746 31 28 06.
Hiyo namba mtu akikupigia anakupata nayo? Peana tena.
0746 20 0746 31 28 06.
Tena.
0746 31 28 06.
Thank you so much. Najua Wakenya watakusaidia. And also thank you for watching. Make sure unasaidia wa sister. Natashukuru sana. Thank you. See you next time. Bye bye.